Ya wokovu. Anasema kupokea nini? Chapeo ya wokovu. Tunajua chapeo? Chapeo. Hata Kiswahili kweli. Tunaona nani wa maboda hapa sijaona. Dar es Salaam wanavaa hii helmeti. Eh? Helmeti ni Kiingereza. Hiyo wanaita chapeo kwa Kiswahili. Sema chapeo. Wanavaa hapo maboda sijaona kabisa. Dar es Salaam kuna maeneo huwezi tembea pasipo chapeo. Kwa maana gari ni nyingi, maajali pia ni nyingi. So chapeo kazi yake nini? Tunajua kazi yake. Chapeo kazi yake ni kulinda. Kulinda nini? Kichwa. Ili hata unafanya ajali usifanye nini? Usiumie kichwani. Unajua ukiangukia mkono unaweza ukavunjika, si ndio? Ukiangukia mguu unaweza ukavunjika, lakini ukiangukia kichwa moja kwa moja unaondoka. Hakuna hata kusamba. So Biblia inasema kwamba vaeni chapeo ya wokovu. Cha kwanza, chapeo kazi yake ni ulinzi. Kusema kulinda, chapeo kazi yake ni nini? Ulinzi. So ni kusema chapeo tunaipata katika neno ya wokovu. Ni kusema wokovu inakuwa nini kwetu? Inakuwa chapeo ya kulinda nini? Ya kulinda kichwa. Ukiwa umeokolewa, hata kama unaangukia kichwani, hauwezi kufanya chochote, kwa maana una chapeo. Ndio kwa maana Biblia inasema watu wangu wanaweza wakaanguka mara saba, lakini mimi Mungu nitafanya nini? Nitawasimamisha tena. Katika wokovu unaweza ukaanguka, Mungu anakusimamisha ikiwa utaomba msamaha. Lakini pasipo wokovu ukianguka na unaanguka. Bwana asifiwe sana. Ndio kwa maana Biblia inahitaji tuvae nini? Chapeo ya wokovu. Chapeo ni neno la Mungu. Chapeo ni wokovu. Unapokuwa na wokovu ni kusema hakuna kitu kinaweza kuaffect maisha yako ya wokovu. Kwa maana unayo neno, unaweza ukashuka lakini unapanda. Kwa nini? Unayo neno. Inaweza fika leo kusoma Biblia, kesho kusoma. Kwa nini? Kwa maana unayo neno. Chapeo ya wokovu ni kwa waliookolewa, kwa waliookoka, kwa wale wanaoishi katika Kristo, ni kusema waumini. Shetani anatafuta jinsi gani ya kuharibu maisha ya wanani? Ya waumini, kwa kuleta nini? Kwa kuwakatisha tamaa, kwa kuondolea imani au kuamini, kwa kuleta mashaka. Lakini tukiwa na chapeo ya wokovu hauwezi kata tamaa. Ukiwa na chapeo ya wokovu, hata hali ngumu inakuja aina gani, utaendelea kuamini ya kwamba Yesu anaweza na atakuvusha. Kwa nini? Kwa maana una chapeo ya wokovu. Ni kama mtu anayetembeza pikipiki anavaa chapeo. Haleluya. Hata mahali palioko nani foleni, hata palioko gari nyingi, utakuwa na imani ya kwamba utafanya nini? Utapita. Kwa nini? Una ulinzi. So chapeo ya wokovu ni alama pia ya Yesu Kristo inayetulinda sisi katika mashambulizi za shetani. So kusema usipokuwa na chapeo ya wokovu ambayo pia ni neno la Mungu, mashambulizi ya shetani yanaweza kuja na kupeleka. Lakini ukiwa na chapeo ya wokovu kichwani, inaenda kalinda kichwa chako. Hata mashambulizi yanakuja aina gani, hawezi kufanya kitu chochote. Ndio kwa maana Biblia inatuzungumzia habari ya diriri ya nini? Ya haki na chapeo ya wokovu. Moja inalinda hapa ili usipate mishale, nyingine inalinda kichwani. Hata kama unaangukia kichwa, hata kama unapata mashambulizi ya kichwa, haitafanya chochote, kwa maana unayo neno ambayo inakulinda wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumalizia hapa tulio katika mstari wa 17 anasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Silaha pia, ushaandika chapeo ya wokovu? Umeandika silaha chapeo ya wokovu? Haujaandika? Yeah. Andika pia upanga wa rohoni ambayo ni neno la Mungu. Upanga wa rohoni ambao ni nini? Upanga wa rohoni ni nini? Yes. Sikia. Silaha ya Mkristo ni neno la Mungu. Silaha ya Kristo ni neno la Mungu. Kwa nini silaha ya Mkristo ni neno la Mungu? Unajua kazi ya silaha? Hello. Tunajua kazi ya silaha. Chao jamani, msinipe uvivu. Tunajua kazi ya silaha. Silaha inafanya nini? Inapigana piga. Silaha inafanya ina double kazi. Inafanya ina nani mbili. Ina kazi mbili. Silaha inaweza kukulinda na inaweza pia ikashambulia. Tuko pamoja? Silaha inaweza kufanya nini? Ikakulinda na inaweza ikashambulia. Unapokuwa na bunduki, kuna mtu anaweza kuja kuiba kwako? Eh? Kwa nini? Anaogopa, si ndio? Na watu wakikuja kushambulia, na wanafanya nini? Na wanashambulia, kwa maana uko na silaha. So ni kusema silaha inatumika katika viwango viwili. Inaweza ikakulinda na inaweza ikashambulia. Ni kusema neno la Mungu inatumika kwa kutulinda na neno la Mungu inatumika kwa kushambulia. Ukiona nani wachawi, unashambulia na neno la Mungu. Wakija kwako unashambulia. Ukiona majaribu unashambulia. Hiyo ni silaha inafanya hiyo kazi. Silaha kama neno la Mungu ambao ni upanga wa rohoni. Ukisoma katika kitabu chake, tuchukue kitabu cha hicho. Kitabu cha Ibrania, Waebrania sura 4. Tumalizie na Waebrania sura 4 mstari wa 12. Inatuzungumzia hapa kuhusu upanga ukatao kuwili. Mstari wa 12 nasema hivi: maana neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Sikiliza, li hai tena lina nguvu. Li hai tena lina nguvu. Ni kusema neno la Mungu linaishi. Na ikiwa neno la Mungu linaishi, Biblia inasema neno la Mungu ni hai. Na ikiwa neno la Mungu ni hai, ni kusema linaishi. Na ikiwa neno la Mungu linaishi, ni kusema linaweza likakupa pia na wewe maisha. Kuwa hai ni kusema neno la Mungu lina uzima. Ikiwa neno la Mungu lina uzima, linaweza kukupa pia na wewe nini? Uzima. Uzima ilionayo neno la Mungu ni kwa ajili yako wewe. Hiyo uzima ambayo Yesu alionayo, anaweza akakupa pia na wewe hiyo uzima. Ndio maana Biblia inasema nini? Jinsi hii Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. So ni kusema Yesu ni uzima wa milele, na ile uzima wa milele alionayo Yesu ameutupa pia, ili hatimaye na sisi tuwe nao. Bwana asifiwe sana. So ni kusema neno la Mungu ni hai. Nai samani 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 samani. Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Unasikia jinsi linaloshambulia? Nahitaji nikueleweshe jinsi neno la Mungu linaweza likakulinda na linaweza likafanya nini? Linaweza likashambulia pia. Watu wakikuja kushambulia, linakulinda pia, linakutumia pia na wewe ufanye nini? Ushambulie. Ni kusema nini? Li hai, linaweza lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Lina ukali tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho. Unasikia jinsi.